Watu wamezindua jezi zao lakini hawajawahi kuwa na furaha kama hii.
Wameuza kimataifa, kisi umeziona?
Ababeki.
Wameuza.
Kimataifa jezi Yanga haijazinduliwa. Jezi Yanga ikizinduliwa tunazimaga zote. Kwanza tumeizindua kitaalamu na kiubabe kwa hadhi ya Yanga Afrika, kwa hadhi ya usajili tuliofanya, ndio tumetoa jezi yenye hadhi ya usajili tuliofanya. Lakini pia nikukumbushe, tumeendelea kudumisha falsafa na ile kaliba ya Yanga Afrika. Sisi jezi zetu hazivujagi. Hakuna hata mmoja alikuwa anajua jezi ya Yanga ikoje hapa au inafananaje.
Kwani wao walizilivuja?
Wewe hukumbuki au Mavala vipi bwana? Watu wanatoa jezi kila mtu anajua.
Ile waliwaisha masaa tu Baraka.
Wamewaisha masaa, nani kakwambia?
Au wao uliziona siku ya pili?
Jezi watu wanazo muda mrefu. Jezi ya Yanga unaishuhudia pale Yanga wanapoizindua. Yaani pale inapouziwa makao makuu klabu ya Yanga ndio unaishuhudia. Angalia jezi ya njano hii. So akajua kama Borussia Dortmund vile. Na nina mpango, nimetonywa, alikuwa anatafuta visa ya Marekani muda mrefu sana. Nimeambiwa ukipata jezi ya Yanga tatu, ukienda ubalozi wa Marekani, ukionesha tu unapewa visa ya Marekani haraka iwezekanavyo.
Hakuna kabisa thamani yake ni shilingi ngapi? Yaani tuseme labda imeingia sokoni sasa kwenye
Visa ya Marekani sasa hivi ni 500,000 kama na 60. Sawa, visa ya Marekani. Sasa jezi za Yanga tatu, sawa, maana yake inakupa visa ya Marekani. Sawa, wewe piga mahesabu yako. Afu wanakuuliza, wanakuambia welcome to America. Unataka ufikie kwa nani? Donald Trump au Joe Biden? Mimi nawaambia hapana, mimi naenda kwa Kanye West, mtu hatari, mtu bingwa, muuni, msela, mbishi.
Bana Baraka. Ni basi kupata wanasema bana Shalulile amekuja kustafia soka bana huku.
Shalulile tena. Mimi nina furaha za jezi zangu, rafiki yangu analetea mambo ya Shalulile.
Sasa Baraka wewe Baraka kwanza. Kuja kustafia.
Mavala, hizi jezi kaletewa wachezaji wa Yanga Afrika kwa ajili ya kuhakikisha tunakuwa na msimu bora. Hii jezi ukiivaa tu tayari automatically. Yaani hata yule pale nani mkane anageuka Shalulile. Jezi Yanga ukivaa. Mimi na kwa kila mtu anakuwa Shalulile.
Sasa kwani jezi inacheza Baraka?
Nini? Jezi inaongeza kitu brother, kuna vitu tumetia, hujaona dua tumepiga. Au unajua kwa nini tumechelewa kuziuza hapa? Dua zilikuwa zinaombewa, watu wanatia, wana hujuma, wana husda. Yanga Afrika tumepigia dua hizi na mizigo mingine inakuja hiyo hapa.
Baraka, pengine mmewazidi wapi watani wenu mpaka nyie leo siku ya uzinduzi wa jezi ndio jezi zimeonekana kama wewe mwenyewe unavyodai? Labda wapi pengine mmewazidi watani?
Kuna kitu kinaitwa transparent and accountability, ndio tunachowazidi watani wetu. Sisi tunajua, sisi tumesoma, si umeelewa? Sisi uongozi wetu au idara yetu ya habari inajua kuipa thamani Young Africans. Sawa, unavyoziweka jezi zako salama mpaka siku ya uzinduzi unaipa thamani jezi, lakini unapozivujisha unazivunja thamani jezi zako. Sasa sisi sio maadui wa kutujiumiza wenyewe. Sawa, wao wenzetu ni maadui wa wao wenyewe, sisi hatuwezi kuwa hivyo.
Pengine zote tatu ni nzuri, ndio maana umezichukua zote, lakini ipi ambayo unaiona unaweza ukageza hata mtoko ukiachilia kuingilia uwanja?
Nakwambia hizi jezi tatu zote naenda kuchukulia visa ya Marekani. Ndio maana umeona nimechukua zote. Jezi za Yanga za msimu huu zote kali blaza. Yaani hapa yenyewe naona kama nachelewa kuvaa njano, naona kama nachelewa kuvaa kijani, naona kama nachelewa kuvaa nyeusi. Yaani wewe acha tuna raha blaza.
Mwitikio mkubwa katika jambo hili sio mara moja, sio mara mbili, ni kila mwaka huwa mnafanya hivyo. Kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi, mmejipangaje nyewe kama wanachama pamoja na mashabiki?
Kwanza mwitikio unatengenezwa na usiri ambao upo katika idara yetu ya habari kuhakikisha jezi ya Yanga inaonekana siku ambayo inazinduliwa na pale inapouzwa. Ndio unaona crown yote hii imekusanyana. Lakini pia kuelekea wiki ya mwananchi, sawa, tunajua wananchi wana hamu ya kuona kikosi chao, wananchi wana hamu ya kuiona Yanga yao, wana hamu ya kuziona hizi jezi zikiwa kwenye miili ya wachezaji wao. Sasa tukutane siku ya mwananchi, lakini hakutakuwa na muda mrefu sana, tutaenda kukutana na watani zetu tarehe 12. Mimi niwaambie tukupitia jezi hizi kuna mengi yanakuja.
Shukrani.
Jezi ya mtani haiwezi kufanana hata sawa sana Messi ukamchukua ukamfananisha na nani Odegaard.
Baraka, upande wa pili wamekuja na kampeni kununua pisi 1,000 kwa ajili ya kumsajili Feitoto. Nyie kama wapinzani wao mnachukuliaje kununua pisi 1,000 kwa ajili ya kumsajili Feitoto?
Ya kufanya nini? Wamekuja na kampeni hiyo. Sasa tajiri wetu hana njaa, wao mpaka wapige donea. Tajiri wetu akasirika tu anatia hela tunachukua mchezaji. Wewe subirini muone mwisho wa siku atacheza wapi. Hiyo ndio Yanga Afrika. Usilia swala kuwa nao sisi kwetu mara 60. Tulieni, hamkuamini Shalulile anakuja. Kwa nini hamuamini kuhusu Feitoto? Tulieni. Wetu. Yaani tumekaa kwenye asili yetu. Kwa hiyo mwananchi safari hii kwa jezi tumefanya historia, tumezima zote, tumewasha moja Jangwani.
Wakati unaona mmekuja na daima mbele nyuma mwiko, ina maana gani kwenye jezi yenu?
Hii ni moto ya Young Africans. Young Africans siku zote ni daima mbele nyuma mwiko. Sisi hatuna habari za kurudi nyuma. Sisi tunafikiria mbele tu, yani mbele kwa mbele. Ndio maana hata ukiangalia usajili wetu, kadri siku zinavyozidi kwenda, unazidi kupanda thamani. Wachezaji kama wakina Mayele, Aziz Ki mlikuwa mjawaona Tanzania, ila tuliweza kuwasajili. Tukaja tukapanda daraja, tukaleta vyuma vingine kina Allan Okello, si umeelewa, kina Depu, Sasa hivi tumepanda tena daraja, tumefika kina Peter Shalulile, tumeleta kina Kwangwanda, tumeleta kina Zokoma, yani tunazidi kupanda. Kwa hiyo nategemea mwakani msishangae kumuona Messi anasafia Yanga tu.
Msimu uliopita tumewashuhudia kina Dumbia, kina Celestine kuwa, lakini mambo hayakuwa mazuri. Rais amekiri hilo. Lipi ambalo mnatarajia kuelekea msimu mpya?
Jezi hizi peke yake tu ukizivaa unakuwa bora kiwanjani. Hizi jezi tu zilivyo, quality yake na ubora wake, ukizivaa tu unakuwa bora kiwanjani. Angalia quality. Umeona hii logo ilivyo? Hii logo rafiki yangu sio ya mafuta ya Kariakoo. Hii ya Paris Ufaransa. Designer kutoka Ufaransa ndo ametengeneza hii logo. Yaani hii rafiki yangu hata njoo na usda zako. Ukiangalia kwa jicho la ubaya hii jezi, sawa, macho yako yanabadilika rangi, yanakuwa rangi ya jezi zetu.
Baraka, neno lako kwa Wanayanga sasa.
Tununue jezi kama njugu. Yaani tununue jezi kama njugu. Kiukweli tumetolewa jezi nzuri sana, jezi kali, jezi zenye hadhi ya kibingwa, jezi yenye hadhi ya usajili ambao tumeufanya msimu huu, jezi yenye hadhi ya mabingwa Yanga Afrika, mabingwa wa misimu yote, mabingwa wa muda wote. Na jezi hizi tulizovaa zinaenda kutengeneza msimu wa kihistoria kwa Yanga Afrika.
Nikushukuru sana Bwana Baraka.
Asante sana.